Okay, so nashukuru sana kama umepokea nyimbo zangu. Naitwa DJ Gibbzy. Ukitaka kunitafuta Audiomack, Spotify, Boomplay, streaming platforms zote, DJ Gibbzy, DJ Gibbzy. Let's go, bro. What's up, man?
Na huyu hapa ni nani yako?
Poa. Eh?
Umejuana vipi na huyu jamaa?
Unajuana vipi, bro? Mwambie.
Yeah. Okay, labda niweza kusema mimi ni resident DJ hapa na ndo official DJ wa hapa Aces. So mchongo ni kwamba huyu bwana ni tumemuinvite na tunafanya connection baina ya DJs wa Dar na DJs wa Arusha ili kujenga good communication because industry ya music ya sasa hivi imekuwa ni kubwa sana hususa kwenye swala la upande wa DJs. Kwa hiyo kama hivi amekuja, tumemkaribisha na nadhani tunategemea vitu vizuri sana kutoka kwake na testi nzuri tofauti kutoka kwake.
Okay, sasa wewe una utofauti gani umeujua kupitia huyu DJ?
Thanks, bro. Umetisha.
Ana utofauti gani na ma DJ wengine wote hapa Tanzania?
Unajua kila DJ it means ndio maana kuna DJ Ali B, kuna DJ Gibbs, kuna Peter the DJ, mimi naitwa Peter the DJ. Sawa. Kwa hiyo kila DJ ana taste yake na ana flavor yake ya tofauti. Sawa. Kwa hiyo so unaweza kukuta yeye inawezekana amekuja kuintroduce kitu kipya, si unanielewa vizuri? I mean kwamba cha kwanza ashawaambia yeye ni producer, sawa, na ana produce na vile vile ni artist. Kwa hiyo unaweza kukuta yeye amekuja na kitu tofauti ambacho sisi tushazoea kukisikia kila siku na kwenye industry ya music ambao watu wengi wamezoea kukisikia kutoka Arusha
Kwa hiyo tutarajie ngoma kali sana na nyingi sana.
sana.
Una appreciate anachokifanya.
Of course.
Ushawahi kukutana na malalamiko ya wasanii kulalamika kutokuplay nyimbo zao kwenye playlist zako?
Of course ya shakutana nayo. Unajua issue ni kwamba we kama ni msanii toa ngoma kali tunapiga.
Wasanii gani walishawahi kulalamikia?
Hapana, sisi wataja. We toa ngoma kali tunapiga.
Ni wasanii wakubwa lakini.
Of course, yeah.
Lakini bro, mbona hii swali inaulizwa sana?
Sikia, kuna wasanii wa hapa Arusha ambao wanafanya kazi zao vizuri na wanafanya video kali na
Zinapigwa, bro.
Yes.
wanasikika kwenye redio tofauti tofauti, lakini wanatoa malalamiko zao kwamba madj wanawabania, madj wanapoteza muziki wa Kiarusha hausikiki mikoa mingine mingine. Nyinyi mnafanyaje hizo mambo ili muweze kufanya hivi?
All in all narudi pale pale kwenye point. Ukitoa ngoma kali tu bro itaenda.
Bro, Bruce Africa.
Kwa hiyo mimi kwamba nyimbo zote za Arusha hazijawa nzuri au sio
Bruce Africa ni msanii wa Arusha.
Yes.
kali.
Okay, subiri, subiri.
I mean is
Bruce Africa ni msanii wa Arusha, au sio?
yes.
Mbona hiyo nyimbo You inapigwa sehemu zote?
Sehemu zote, yes.
Kwa nini?
Kwa hiyo
So hiyo swali inaulizwa sana, lakini inaulizwa sana.
hakuna wengi.
No, bro.
I mean na kitu kingine tambua kwamba usiseme ni wasanii wote kutoka Arusha.
Yani tunapata malalamiko kama media kwamba wasanii wengi wa Arusha wanabaniwa nyimbo zao kuplay kwenye maredio, kwenye maklabu, kwenye magari.
Umesema wasanii wote.
Yani hiyo nyimbo
Bro, zinapigwa, bro.
Unajua hii issue ya wasanii kulalamika.
alafu unajua kuna tuzo zimepatikana hapa Arusha, lakini nyimbo zao wenyewe hamzipigi kwenye maklabu.
Of course.
Inakuwaje?
Ndio maana anasema sawa, kwa sababu hata huyo ambaye amechukua tuzo, sawa. Mimi ukizungumza ni mmoja ya DJ wake ambaye anamkubali sana. Sawa. Lakini ukija kuzungumzia swala la kusema kutoa ngoma kali, bro, hata kama msanii yuko Dar akitoa embe bro, hata Arusha huwezi sikia. Lakini kama umetoa ngoma kali huko Arusha, Dar itapigwa tu. Hata sio mimi.
Sasa wewe umeshasema kwamba ni ngoma kali ambazo zinazopigwa. Sasa hii hao watu wanaopata tuzo mbona tuwasikii kwenye maklabu yenu mkipiga?
Yes.
Kwamba nyimbo zao bado ni mbaya lakini zinapata tuzo hivyo hivyo kwa bahati mbaya au kwa kwamba wanatengenezewa michongo tu kupata tuzo bila kuwa na ngoma kali.
No bro, ndo maana narudi pale pale kwa sababu ukija kuangalia, labda mimi nikuulize swali langu. Sawa. Wewe toka umewahi kunisikia mi playlist yangu, naweza kukutajia wasanii gani wa Arusha ambao huje?
Nasikia asilimia kubwa playlist yako ni za Nigeria na Ulaya, lakini bongo bongo hapo labda nani Dar es Salaam sijawahi kusikia playlist za Arusha hapo.
Ah bro, hujawahi kunisikia.
Hapana, mimi
Wasanii gani wa Arusha? Wasanii gani wa Arusha una play ngoma zao sana?
Tajia majina ya wasanii ambazo ngoma zao unazipiga kila siku.
Of course sasa unajua sasa ukija hapo sasa unaweza kutengeneza matabaka. Sijui unanielewa vizuri eh? Cause mimi na play nyimbo ya msanii wowote lakini iwe kali. Si umenielewa? Benga yoyote bro, imetisha, iko hot, imeenda viral kwenye mitandao wapi wapi, hamna mtu anashindwa kuipiga.
Sasa ndio maana nikakwambia hizo nyimbo hao watu wasanii ambao wanaokuja wanalalamika kwamba bana nyimbo zao hazipigwi ni hapa hapo wasanii wa Arusha, lakini nyinyi mnasema zikihiti ndo mnazipiga. Kwa hiyo it means.
Okay, unawaahidi nini wakazi wa Arusha pamoja na wasanii kwa ujumla?
Okay, Kikubwa zaidi ni kwamba unajua sisi ndo tumeanza ACS kama ACS, na vile vile ndo tumeanza kufanya collaboration baina ya DJs kutoka nje ya Arusha, I mean, namaanisha hivyo, na vile vile tuna bado DJs wengine ambao watakuwa wanatoka nje ya Tanzania, vitu kama hivyo. So kwa hiyo tu ni kwamba tunawaahidi waendelee kukaa pamoja na sisi, waendelee kufuatilia ACS page za ACS, mambo mazuri na vitu vizuri, na vile vile waendelee kuenjoy good vibe.
Tumalizie na hii, tutarajie msanii gani mkubwa hivi karibuni kuja kwenye ukumbi wenu?
Soon tu, nafikiri haichukui hata mwezi, msanii mkubwa anakuja.
Si wiki iliyopita ulikuwa na Alikiba.
Yeah, wiki iliyopita last weekend kulikuwa na Alikiba. Kwa bado schedule ya wasanii iko ni ndefu sana, kwa hiyo wategemee wasanii ni wengi sana ambao watakuja kuperform Arusha.
Waalike basi na wasanii wapo kwa Arusha pia waje kufanya.
Ya, na vile vile wasanii wa Arusha nao wasikae nyuma, sawa? Cause hii kitu labda muipeleke nyie na watuma. Unajua wasanii wa Arusha of course kwenye swala la show, sawa? Kwenye swala la show mimi nimefanya show nyingi sana Arusha. Yaani ukizungumza katika DJs ambaye amefanya show nyingi sana za international artist kutoka nje ya Tanzania ni mimi, sawa. Lakini katika hizo show sijawahi kumsikia DJ ambaye no, not DJ, msanii ambaye yuko Arusha amewahi kunifuata tu akaniambia "Aisee, ndugu yangu tusapotiane." Unajua kipindi cha show unaelewa mambo yanakuwa ni mengi, sawa. Na unakuta muda ndio unapiga tuko DJs wengi, kwa hiyo unakuta kila mtu anabidi apambane na ile playlist na sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo wasanii wa Arusha wasikae nyuma, sawa. Kwa hiyo wakishasikia hizi swala la events nini nini nini, nao wao ndo opportunity yao wao kushine, kuorganize na sisi kutusupport nao, kwa sababu sisi tusiwasupport tu wao, watambue hilo, na wao wanabidi watusupport sisi kwa namna moja ama nyingine.